Cheka na MIPAZO tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Sai, anti. Samahani. Sana kufananisha. Sogea karibu. So, unaniogopa mimi sibaki. Ah, eti unaitwa nani kwanza?
Lozi.
Ah, see Rosie, yani ni jina fulani nzuri. Rosemary, Rosaria. Ya, mashallah, Mungu anipe nini tena? Labda busha. Ah, mzuri nishafaa. Nishavaa msuli.
God have mercy upon us.
Sasa mimi nisikuzungushe sana kama roundabout ya Ubungo. Nimetokea kukupenda kabisa. Mimi wewe nimekulavuzi.
Kwangu mimi sina shida, wewe nipe tu sasamba twenzetu, chaka hili hapa.
Sasa hapa anachanganya sasa huyu. Ah, sasa ndo nini?
Wewe nipe tu sasamba tumalizane basi.
Eh?
Eh.
Unasema?
Sasamba inaitwa.
Unanichanganya. Kwa hiyo sasa hivi wanawake hamtaki hela, mnataka.
Jamani nipisheni. Mbona simama simama njiani?
Dada, dada samani, njoo.
Ah, huu ni mvurugano kweli yani.
Dada, ukiniita uwe na hela.
Haina haina shida shoga yangu.
Hii njia haitoki. Huko mnapoenda huko mtakutana mabanda ya mbwa mamkubwa. Wewe ujikwai.
Samani dada, dada samani, samani.
Kwani wewe dada unataka nini jamani? Sitaki kuingilia mapenzi ya watu. Hebu sogea karibu nikusikilize unasema.
Ehe. Huyu bwana huyu kasema ananipenda.
Anakupenda.
Ehe.
Nimemlavu.
Nimemwambia nipe tu sasamba tumalizane, eti haijui. Hebu niambie kwanza.
Wewe kutoa sasampa uwezi mamkubwa.
Ah, sije tukautoa vitu vingine wa tueleweshane.
Sasa sasampa uijui.
Kwa sasa hivi wanawake hela hawataki kabisa.
Wanataka sasampa.
Niambie.
Sasa sikiliza, huyu sio mwanaume kuwa na wewe, nenda zaga, nenda zaga zako.
Kanichanganya hapo.
Haeleweki huyu bwana. Yaani ana lolote kwanza.
Aeleweki. Umeona shoga yangu eh?
Hata sasamba tu haijui.
Sasa hapa ndo nini sasa?
Sasa wewe ile lishaondoka. Sasampa manake mtonyo. Sikiliza. Kwani alichokuwa nacho yule mwenyewe si mnacho? Umeona kwanza kuhusu nilivyojaliwa?
Shepu ubao. Kweli umejaliwa.
Nakwambia nimejaliwa mpaka nimejaliwa tena.
Nimeona.
Chaka ile wapo tendo kanigei sasampa.
Ah, we, yani we nikienda na hata kusimamisha sisimamishi. Yaani wewe hata kwa mkongo sisimamishi ng'o.
Vituo gani unavyotaka kusimamisha wewe?
We mtu uko hivi. Uko hivi.
Ndio maana mnaombwa sasampa mnajifanya mwelewi ndio nata wewe.
We nenda, maana unatembea peku.
Wewe ujikwai.
We kila siku dela moja ubadilishi ubadilishi. Mshenzi mwili mzima. Sasampa wewe.
Cheka na MIPAZO tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Kondoo, kondoo wangu. We, kondoo wangu cha pombe.
Mchungaji. Ah, afadhali sasa nilivyokuona kwanza.
God have mercy upon us.
Wewe unaenda wapi? Au ndio unaenda kupiga mambo yako urabu urabu?
Ah, naenda ukubwani bwana sasa hivi.
Na unatoka utotoni.
Natoka utotoni.
Utotoni wanasemaje?
Ah, uko utotoni hapo nina changamoto kibao mchungaji. Yaani lengo kukuona wewe nyingi sana.
Una changamoto. Wenzako wanachanga karata, una changamoto.
Ah, wengine wanachanga unga wanatoa udongo. Sasa sikiliza.
Nakusikiliza kondoo.
Mchungaji bwana, mimi nina matatizo tena ni makubwa kabisa.
Kumekucha, kumekucha.
Matatizo tumeumbiwa binadamu na sisi wachungaji tupo kwa ajili ya kuyatatua hayo matatizo. Nakusikiliza kondoo wangu.
Wewe ni mtatuzi mzuri.
Bila tatizo lolote mimi nishatatua, yani mimi nishaitwa kwenda kutatua kesi kati ya nchi na nchi.
Nataka safi kabisa. Sasa nataka unitatue mimi leo, sawa?
Haina shida kuja kutatua, niko vizuri tu.
Uko vizuri?
Hata marinda pia natatua.
Haiwezekani nikae na malindo muda mrefu.
Mimi lakini nasemea marinda ya sketi yale, marinda box yale.
Ah, zile sketi
Sijui unasema marinda gani?
yajichanganya tayari. Sawa, sikiliza.
Ehe.
Mimi bwana, usiku nimelala. Umeona? Nikaota nasukuma gari.
We, umeota unasukuma?
Nasukuma gari. Kuja kuamka asubuhi na kuta kitanda changu kipo nje.
Umeota unasukuma gari asubuhi kitanda kiko nje.
Naamka asubuhi na kuta kitanda changu.
Cha kwanza shukuru kwanza kwa umeota unasukuma, ungeota unasukuma wewe ungeamka na mimba wewe. Kwa salio.
Hamna, mimi nalalaga peke yangu, singeamka na mimba hata siku moja. Kwa hiyo niombee mchungaji.
Hamna shida, tunaingia katika maombi.
Ndio.
Wewe hizi hapa.
Ah,
45 hapa. Hizi hapa.
sawa.
32. Wewe kwa heshima.
Chekelea.
Baba, katika jina lako nimemleta kondoo huyu Libashanda Libasaka.
Nipe. Ai.
Ana matatizo mengi baba, kasema yeye anaota tu anasukumwa muda wote, ni anasukumwa baba.
Anasukuma mchungaji, sio nasukuma, nasukuma.
Au unasukuma?
Nasukuma gari, afu nakuta kitanda kipo nje.
Neti nimeota. Ameota anasukuma gari baba.
Ndio.
Kajikuta kitanda kiko nje baba.
Ndio.
Na kwenda kulitoa hilo pepo Libashanda Libasaka. Nalichomoa kwa sababu sio kawaida.
Ndio.
Hiyo ni shetani baba, tunakwenda kumwaibisha.
Chomoe tena.
Wewe kwa heshima Libashanda Libasaka. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka.
Ai. Oho. Hey.
Kwa heshima hizi hapa.
Hapa.
Wewe sasa wewe leo utaenda kuota vitu vingine tuliota unasukuma.
Chekelea hizo. Ndio. Ndio.
Leo utaenda kuota unapaa, una bang.
Ai bang.
Una bang.
Mchungaji.
Tunafanyaje sasa? 4 5 hapa.
Ngoja kidogo mchungaji.
Ulijuaje? Angalia usalama, angalia usalama, watu hawanioni.
Hamna shetani yote anayekuona. Ni malaika tu anakuona.
Mama. Sikia. Nisikie. Usinywe, nisikie.
Ndio.
Sikia, njoo nikunong'oneze. Njoo. Nitafutie mteja nauza kanisa. Cha udalali cha kwako. Wewe nitafutie mteja kanisa naliuza.
Cheka na Mipazo tu.
Samanini kwanza. Samanini kwa kuwasimamisha, afu tena niwasimamisha njiani hapa.
Hebu ongea haraka haraka maana tunawahi vitu huko vya muhimu wa mkubwa. Wewe jikwai.
Mimi usipokeage kama hivyo. Mimi lengo hapa ni kuwasaidia nyie. Sawa.
Unamsikiza anachokiongea anajisikia baba mtu mzima.
Anachotaka kutuambia Yaani
Anatuchelewesha tu. Au unataka kutuambia nini?
Kwa mimi nawachelewesha. Haya, waini basi mkabako.
Tunaenda.
Waini mkabako. Haya.
Kwanza,
Mimi sinawachelewesha.
Kuna wabakaji.
Nendeni tu mkabako. Mimi sina
Subiri kwanza basi kwa mtu mzima. Mbona unaanza kulingalinga kama umepima mama mkubwa jukwaa hii?
Mimi nishapima.
Kwanza.
Nimepima sana uzito mimi hospitali. Juzi tu nimetoka kupima ukimwi nikakuta hospitali amefunga, nikarudi nyumbani nikashukuru. Huko wanabaka huko.
Wanabaka watu, vibaka wanaibia watu, wanabakaje bakaje mama mkubwa.
Yaani tuambie kuna nini yani kule ni watu wanyama?
Yaani kule Hao watu wanakaba, wanakupola, afu wanakuingilia kimbele na maumbile.
Shoga yangu.
Mbona tungekoma?
Nendeni nisi wabishi.
Una uhakika na unachokisema tusije tukaenda hapo hamna hayo mambo makubwa.
Sasa nyie mnabisha mlikuwepo. Mimi si ndio nimetoka huko. Nyie haya, kama mlikuwepo nendeni. Mimi na safari njema.
Hebu twende tukaangalie.
Mlikuwepo sasa mnabisha, mlikuwepo, mnaenda kweli na nyie mlikuwepo.
Tunataka tuhakikishe.
Tunataka tuhakikishe.
Sasa
Ni uhakika.
Tukaone je kweli?
Sasa kweli nyie mnafurahia kwenda kubakwa?
Wewe umebakwa ulipotoka, umebakwa.
Tukuulize kwanza na wewe mwenyewe.
Wewe
Mbona amekuacha?
Sasa nyie wabishi, nyie mlikuwepo?
Mbona amekuacha wewe?
Sasa wewe umekuacha. Au hata au pombe zinamchanganya
Huyu sio bure huyu.
Nyie mlikuwepo, mnanibishia mimi mlikuwepo, mimi kuwa wanabaka.
Wewe umebakwa ulipotoka huko.
Tuambie vizuri, mbona amepita salama?
Nimetoka hapo, kuna mtu naona anapiga mtungo.
Wanabaka wanaiba.
Wanafanya vyote kwa pamoja, wanatatua malinda, wanaporwa.
Mbona hujaibiwa?
Anafanya chochote au pombe amua au unataka Weka unanitaka niambie.
Huyu anatuchanganya huyu. Anatuchanganya huyu bwana.
Weka ungekuwa unanitaka ungeniambia mimi nakupenda. Wewe ujikwai.
Mshenzi mwili mzima.
Kwanza mimi ninavyojua vibaka kuachia hivi viduda hivi wangekuwa wameshabeba.
Mimi
Ndio.
Wenzetu haya maana huyu.
Anatuzingua bwana huyu.
Hebu tuendege.
Wanakuja. Wanakuja hao.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Yaani mimi hapa nilivyokuona moyo wangu wote umefanya pa. Mimi niko tayari kabisa kukuweka kwenye chini ya uvungu wa moyo wangu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Au umenielewa? Sasa si umekubali, umenikubalia.
Sasa nikwambie kitu kaka.
Unasema?
Nikwambie kitu.
Eh?
Nikwambie.
Niambie.
Au umenipenda si ndio?
Mimi nimekupenda kabisa.
Sasa mimi na mtoto.
Ah, una mtoto? Ah, hilo halina shida hilo. Mwenye mtoto na huyo mtoto tukilea tunakuwa na watoto.
Sasa nina shida. Nina shida.
Unasema?
Yaani nina shida na kodi nadaiwa 500,000.
Mama.
500 unakaa chumba kimoja.
Chumba la sebule.
Chumba la sebule 500,000 kwa mwezi au miezi mingapi?
Kwa mwezi mmoja.
Nyingi hiyo.
Afu kingine baby. Mimi hapa mimi. Nina happy birthday kesho.
Hiyo ya kwako hiyo.
Ya kwangu.
Ya kwako.
Takiwa viatu.
Viatu.
Takiwa nguo. Na mtoto takiwa viatu na nguo. Sasa tunafanyaje?
Ufanyeje?
Na keki kabisa inatakiwa.
Hiyo umeshafeli. Shida zote hizo mtoto ningekubali. Kodi ningelipa 500,000 na birthday juu hapo hujaniambia hujafiwa na mama yako.
Wewe toka huko, una mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli kwenye vitu.
Wewe muongo na mtapeli.
Bada yako.
Za saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema, habari yako?
Alafu naona mnafanana mmeendana.
Ndio.
Kuwa mzigo wote ndani.
Awe nani akachukua mizigo hii? Shida.
Nisaidie.
Nimsaidie kwenye kodi. Birthday.
Ukae naye.
Awe. Haniwe kila siku ninavyokuona unakuwa umeshika tama. Unawaza nini? Au nawe ushakatwa kama wenzio?
Umekatwa nini?
Labda nawe umeshalia kichwa.
Kukatwa jina kwa wajumbe.
Hey.
Hapana, hapana, mimi na mambo ya siasa ni vitu vinne tofauti.
Ila na mambo ya kula.
Wewe usiniambie kuhusu kura.
Hey.
Kura lazima kuoga ndio yali.
Umenikumbusha shuleni wewe. Wewe shuleni ulikuwa upo Bennett na mwalimu mkuu. Kila unapoenda mwalimu mkuu Akakubali wapi?
alikuwa ananikubali.
Wakati kulikuwa kuna tetesi pale shuleni, wewe mwalimu mkuu mama yako.
Unasemaje?
Hujanisikia we?
Hebu rudia tena.
Wewe mwalimu mkuu mama yako.
Yaani mwalimu mkuu mama yangu au kuna maana nyingine hapo ulimaanisha?
Kwani hapo umeelewaje hapo? Nilikuwa nasikia yule pale Ndusu kila siku ukitoka breki chai ofisini, ukitoka mapumziko chai ofisini, ukitaka kwenda nyumbani mwalimu mkuu anakuita anakupa nauli unakwenda nyumbani.
Nashukuru. Kwa hiyo mimi mwalimu mkuu mama yangu.
Mwalimu mkuu mama yako ndio, kwani nani asiyojua? Wewe shule nzima unatambulika.
Mbona hata wewe tunakujua bingwa kutengeneza tatizo, alafu ndo wewe unatatuliwa baada ya kutengeneza tatizo, watu wanakutatua kwenye tatizo lako.
Mie natatuliwa tatizo mie?
Unatatuliwa tatizo.
Wewe sasa naona nataka kunitukana. Ila wewe mbona watu hawaongei sana? Mwalimu mkuu mama yako
wewe. Unatatuliwa tatizo.
Mie
una tatizo unatakiwa utatuliwe. Sio kirahisi rahisi hivi. Wewe kwa akili zako timamu unaniambia vitu kama hivyo? Kwa akili za kibinadamu mtu unajua kabisa Kiswahili sasa hivi kimeharibiwa. Yaani sawa sawa kama wewe hapo ni kuombe tigo.
Basi wewe na mwalimu mkuu.
Wakati huo ni mtandao.
Unataka kuniomba nini?
Nimekuambia nikuombe mtandao, yani kwamba nikuombe tigo.
Wewe sasa unataka kunichanganya wewe, unataka kunipotosha kwenye mada yangu na unataka kuzungumzia.
Wewe umeniambia mimi mwalimu mkuu nani?
Mama yako, kwani uongo?
Hamna shida, tengeneza tatizo ila tukikutatua.
Alivyokuja mwalimu mkuu mwingine wa kiume naye ikawa hivyo hivyo. Watu wakaunganisha tena doti, mwalimu mkuu babako. Kweli sio kweli?
Yaani mtu ukiwa unawaza afu mtu anakuletea mawazo. Nimekumbuka kitu. Unajua ile nyimbo mabata madogo madogo
yanaogelea.
Hebu tupige kidogo tukumbuke shule. Nimemiss kulia kwa. Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Yanapendaje?
Yanapenda kulia kwa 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 kwa.
Funika kwa hapa, funika kwa hapa.
Umeanzisha hiyo nyimbo ili mradi mimi ulisikie ile harufu la kwenye kwapa langu.
Tuongee mada nyingine. Nani najuta kuleta hiyo nyimbo. Ulivyofunua hilo papa hapa kaliki hapa.
Hilo hapo.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja. Punguza
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ndio wewe kumbe.
Mheshimiwa, umerudi kwenye masuala ya kamnyweso.
Sasa nitafanyaje sasa, nina shida hii.
God have mercy upon us.
Nimeipenda kibao.
Ushakumbuka mambo mengine. Mshenzi mwili mzima.
Sasa mheshimiwa, vipi sijazoea muda mrefu sijakuona ukipiga ulabu toka uingie kwenye masuala ya chama.
Unajua wamenizingua sana. Unajua wajumbe ni vipenseli wale. Kipenseli wajumbe wote kipenseli. Kwa hiyo
Tatizo ni kwa sababu mimi nilishakuombea na upako ulinionyesha, utabiri ulinionyesha kuwa wewe unapita bila kupingwa.
Wewe kunipaka mafuta. Shida yako. Ulinipiga tu maombi afu mafuta.
Nakumbuka wewe nilikupiga maombi, mafuta sikukupaka. Sasa unatakiwa nikupake mafuta leo au kazi ndio ishaisha?
Washanikata.
Umekatwa?
Nimekatwa zamani tu. Sasa nimekuja mchungaji unipige maombi.
Uniombee wale wapate ajali mbaya sana. Haiwezekani mimi nitoe la fomu.
Yaani ina maana unaombea wajumbe wapate ajali? Ni pombe mbaya.
Yes.
Mimi nataka nikuombea urudi.
Nirudi vipi jina langu lishatolewa?
Sasa linarudi kupitia na maombi.
Wewe mchungaji wewe utakunipiga na wewe hela. Nipige maombi wale wapate ajali mbaya. Kipenseli na wewe ni kipenseli nini kama wajumbe?
Basi kabla tujafika kwenye upenseli, mimi ni peni au maka peni. Bwana pewe sifa.
Nipe tena.
Nipe tena.
Amina.
Nipe sijaona.
Amina.
Oya we, hatari 45.
Hizi hapa.
32 hizi hapa hizi.
Chekelea hizi.
Baba, katika jina lako nimemleta kondoo huyu baba.
Ndio baba. Ndio.
Baba anataka kuwakomoa wajumbe walomkata. Baba amekatwa huyu baba.
Kipenseli hao.
Namleta mbele yako ribashanda ribasaka.
Ai.
Namtoa katika ile pepo alokuwa nalo.
Ndio.
Watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ufunuo.
We. Oya we.
Hatari.
Hizi hapa.
Umu 32.
Chekelea.
Sasa tunafanyaje?
Ndio. Wataka tufanyeje?
Yaani tunafanyaje mimi na wewe?
Ndio, wataka tufanyeje? Mimi na wewe ni mwanaume, tunafanyaje?
Sasa mama zako yanaenda mbali, yaani nakwambia ni kwamba unaniachaje achaje? Unajua nishakuombea. Wale wajumbe sasa hivi wataaibika.
Ndio, kwa jina la Yesu wataaibika. Nini? We mchungaji na wewe ni kipenseli vile vile.
Jiongeze masuala ya mtonyo bwana.
Yaani haiwezekani wewe wajumbe waniliela na wewe unataka hela. Wewe
Sasa kuna maombi ya bure siku hizo. Maombi yangu unanipa au nipi?
Yaani
Hivi wewe maombi yangu unanipa au nipi?
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja. Cheka na Mipazo tufurahi.
Odi. Wenyewe.
Nani tena jamani?
Odi.
Niko
Sisi hapa sasa hivi.
Salama. Vipi tena wewe? Kulikoni?
Yaani ni mgonjwa, yaani toka alivyokatwa hilo jina lake kwenye vyama anaumwa. Yaani nisaidie jamani. Anaumwa sana.
Sasa ndio nimekuja nyumbani kwangu baada ya mwenda hospitali.
Hapana, ndio maana tumeona hapa ni karibu, tunaomba tusaidie, msaidie huyu mtu. Toka alivyokatwa jina lake tu yuko hoi.
Kakatwa.
Kakatwa kwenye vyama huko.
God have mercy upon us.
Hey, hey, mheshimiwa. Hasa kukatwa jina ndio umepandisha degedege sijui kwani unaumwa nini?
Daktari wewe. Kinachoniuma mie ni moyo huo daktari.
Moyo ama wewe unaumwa madaraka wewe?
Hapana daktari, haiwezekani 500,000 yangu mie ya kuchukua fomu imeenda bure.
Kwa hiyo ndio maana hapo unaumwa. Sasa wapi panapouma sana?
Hapa kwenye moyo. Nikifikiria hiyo 500,000 niliyoitoa mie nipate ubunge kweli? Mie wanikate mie? Haiwezekani wabunge wanijaze.
Sasa wewe hebu tupime fasta fasta, huenda kuna tatizo aliko sawa.
Sawa sawa.
Hebu fanya. We lazima hii homa imepanda. Joto limezidi, lipo centigrade 100.
Lazima lizidi daktari, haiwezekani 500,000 yangu mie nitafute kwa uchungu.
Kwenye pua.
Unaona joto la pua lishapanda najua hii.
Sasa nilivyokupima ili tatizo lako lipone na upone kabisa, ondokane na hilo tatizo, inahitajika 1,600,000. Hey. Ndo kazima.
Yajua, muangalie kwanza.
Kwa hiyo ndo kazima au?
Hata sielewi daktari. Tunaomba basi tusaidie daktari.
Sasa mimi nakusaidia nini? Au mume wako ana
Mtibu daktari, tusaidie.
Au mume wako ana tatizo akitajiwa hela anazima nini?
Sijui.
Hata huyo katajiwa huko huko 500,000 kaenda katoa. Hapa nimemtaja 1,600,000 kwenye tatizo kazima.
Hiyo ni nyingi sasa baba.
Hey, wewe. Mjumbe, mheshimiwa.
1,600,000.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja. Cheka na
Exi. Exi. Ngoja nikusaidie ex wangu. Haya kaga na Ex, usijifanye unioni mamkubwa.
Kumekucha, kumekucha.
Ekaga, umekutana na ex wako ambaye anakujali mpaka nimekusaidia kuokota makopo. Ukiniacha mimi, wewe maisha yako ndio yamepotea, hutopata kama mimi. Haya, kiko wapi mamkubwa?
Haya ni maisha tu. Haya yalikuwa ni maisha na ndo
Ulinilaani, nakwambia ulinitupia laana, utaokota makopo mbwa wewe.
mimi nakumbuka tu nilivyokulaani, yani nilikulaani kweli, ex mbwa, ex mbwa tu.
Makopo unaokota wewe mamkubwa. Sasa hiyo mbwa nani kati ya mimi na wewe, nani mbwa sasa?
Mbwa mie nimekubali.
Mwenzako nimempata danga, hilo danga linaendesha V8, nakwambia mamkubwa linanijali, linanipa hela kama lina akili nzuri mamkubwa, wewe jikwai.
Najikwaje na miesha kwa naokota makopo sasa hivi. Mia ya makopo sio kama naokota eti nakwenda kuuza, hapana.
Ehe.
Nyumbani kule sasa hivi natengeneza juisi za matunda.
Lo. Juisi za matunda pale kwenu wanamjua anayeuza juisi za matunda Mama Amina. Haya, juisi za matunda gani? Wewe sema unaokota makopo. Mimi nilikuwa ninaambiwa, ila nilikuwa sina ushahidi. Leo nimekutana na ex wangu anaokota makopo, jamani nina furaha. Raha kumuona ex anaumia mamkubwa.
Lakini sawa naokota makopo lakini yana hela haya wewe. Yana hela.
Kilo 1 600. Najua mpaka bei yake. Ex umechunda, ex umechoka, ex umechakaa mamkubwa, wewe jikwai.
Basi sasa usijazie nzi basi. Haya ushaniona naokota makopo. Umelizika eh? Umelizika.
Imba ile nyimbo ya ex mbwa we. Ex.
Mbwa tu.
Sasa mimi na nani mbwa?
Mbwa mie shakubali mie.
Hivi nilikuwa naenda wapi ex wangu?
Ulikuwa naenda huku.
Huku eh?
Huku. Nenda ulikokuwa unatoka.
Nimechanganyika. Mimi nilikuwa naenda huku ex.
Utazidi. Haya sasa usipite nyuma yangu, pita mbele huku sasa.
Napita mamkubwa au jikwaye. Ex ninaokota makopo jamani. Ex umeendelea. Hongera bwana, sema kazi kama kazi nyingine.
Ndio naye ana hela wewe, asikwambie mtu yana hela haya wewe.
Hongera mamkubwa.
Yana hela haya wewe. Sema shaumbuka mie. Nilikuwa namwambia nafanya kazi posta, kumbe naokota makopo mie. Anakuja tena. We nimekufuma. Yaani wewe kunipa kazi ya maneno. We yani we mtoto mwanamke kipenseli wewe.
Nimekupa kazi ya nini?
Mimi unanipa kazi ya maneno eti nalewa sijitambui, nalewa mimi sijielewi, nyumbani siache hata mia. We unanitaka sio? Unanitaka sio?
Wewe pombe zako umeenda kunywa mimi mkubwa. Yaani hebu niache maana leo ninaalisha kutwa nzima ninaendesha.
Hiyo yote kwa sababu ya umbea na mganga wangu kafanya kazi. Kama unaalisha safi kabisa, asante Mungu. Mtoto mbea. Yaani bora ufanye kazi hiyo ya kualisha, nenda chooni rudi ndani, nenda chooni, utakukosa habari za
Wewe unanitaka eh? Maana sikuelewi, maana umesema eti wewe nakutaka. Mimi nikutake mlevi. Kwanza ngoja nikwambie vizuri. Yaani hapa unavyoniona mimi. Mimi na walevi vitu vinne tofauti mamkubwa. Ai, mimi mlevi nikupeleke wapi? Wewe unanitaka, hebu niache bwana, watu tunaalisha zetu.
Mimi navaa madela tofauti kabisa, tofauti. Hivi hapa nimekuja kukusuta wewe kipenseli mkubwa wewe, unanipa kazi ya mimi nalewa. Unaniona hapa mimi nimelewa? Mshenzi mwili mzima kwanza.
Nyie pombe mbaya.
Yaani bora Mungu alivyokupa adhabu hiyo ya kualisha ndani chooni, ndani chooni, utakosa kufanya umbea sasa hivi.
Sikiliza. Hebu usinisumbue akili yangu. Kama unanitaka niambie mimi nakutaka. Hapo mwenzako mimi sio shida zangu, ukinipa hela mimi naweza nikakukubalia.
Mimi nimtake mtu wa kualisha alisha. Si UTI hiyo?
Choo iko hapo.
Mshenzi mwili mzima.
Sasa ngoja nikwambie.
We.
UTI na ila UTI yangu imemodify iko tofauti, yani nina UTI grade A, UTI ambayo haina shida, haina mbambamba.
Unanuka. Unasema? Unasemaje?
Na UTI sugu. Lonyoka.
Huu muda wa kutoka mke wangu.
Mpendeza.
Unajua tena na uzuri unachangia mimi boy wa kijiji.
Pendeza kweli yani. Umpendeza hatari yani.
Unanionaje?
Yani umependeza hatari.
Nashukuru sana mie.
Yani umependeza hatari yani.
Lazima nipendeze tena mke wangu jinsi unavyonitunza mie.
Yani hatari.
Bora nilivyokukuta hapa nje mkubwa. Nataka vitu vyangu. Wewe ujikwai.
Huyu kwani vipi?
Una nani tena?
Ili siri ya mwanamke niliyokuambia tumeachana kachukua vitu vyangu vya ndani huyo, si ndio huyo?
8 9.
Ha?
Haya, wewe umekuja unataka kitu gani tena? Wewe kila kitu si ulishachukua wewe?
Kumekucha, kumekucha.
Na kuonea huruma kwanza mamkubwa, unajua huyu mwanaume ipoje kwanza? Kwanza picha linaanza huyo mwanaume huyo, huyu ninavyokuambia huyu.
Anajikojolea kitandani. Kama ulikuwa umjui mama mkubwa, analimwaga mpaka analimwaga tena, wewe ujikwai.
Yaani ndo nimempendea hicho hicho, labda useme kingine.
Mpe hivyo vidonge vyake hivyo.
Hicho kingine ulikuwa hujui? Kiba 100.
Yaani ndo hicho hicho.
Wewe ujikwai.
Hicho hicho mimi ndo story yangu.
Hicho kiba 100.
Labda kuna kingine umekisahau.
Nige boxer zangu nilizokununuliaga kwenye birthday yako.
Yaani boxer, mimi boxer mimi nikikutana na mtu nachoma moto. Nimezitia kiberiti jalalani.
Unasemaje? Wewe nimekukuta una boxer imetoboka makalioni hapa, boxer zangu ndo zimekustiri.
Hujanisikia.
Unasema boxer umezitia moto, wewe una uwezo wa kutia boxer moto? Muda wote unazunguka na mataulo, makagari yako nje akikaa chini. Mimi ndo nimemstiri mamkubwa, wewe jikwai.
Hebu mume wangu tulia kwanza. Kwani umesahau kitu gani kwa mume wangu?
Nataka boxer zangu.
Hizo boxer uliombwa au ulitoa mwenyewe?
Nilimpa wakati tuko penzini, penzi limenoga, ilikuwa penzi kilo zito 150 ilikuwa muda huo.
Basi penzi limeisha, kila kitu kimekwisha.
Sasa hivi limepungua uzito.
Ulivyotoka wewe takataka zote tulizichoma, hakuna ulichokisahau.
Tumezisoma.
Nani takataka?
Yaani takataka zote
Nani takataka mamkubwa?
Sasa wewe ninachotaka kufanya, nataka ninunue t-shirt zile za Doko Button imeandikwa sikupendi.
tumezichoma, hakuna ulichokisahau. Hebu achana naye.
Unamkomoa nani?
Na kukomoa wewe tena nanunua na vaa kabisa, nikikutana na ili usome sikupendi,
Na mwanamke wako mwenyewe mbaya
Unashangaa.
sikutaki.
anasemaje? Nyie mimi naenda kwa mganga wangu nyie na kazi mnayo.
Na bado.
Takuroga mamkubwa kwa nitakuroga.
Yaani bado.
Umeona chanzo kingine cha kumwacha huyu ni mchawi.
Bado. Yaani stushididu wala mende, unibabaishi kwa chochote, umeacha kubali.
Mchane huyu.
Wewe boxer zangu utazitoa tu.
Umeachika.
Awe sikupendi,
Umeachika,
Anakupenda wewe nani?
sikutaki.
umeachika baba, kwenda bwana wewe bwana umeachika bwana, nenda huko bwana, nenda
Kwenda huko.
Nenda wewe.
huko wewe.